Mnijuavyo naitwa Hat. Chenye nataka kuongea, nataka kuanzisha hii ya kwanza, mada inasema Raila akienda AU, watu wa Nyanza watabaki na nani? Mimi chenye nataka kusema hivi, Raila akienda AU, watu wa Nyanza hawatakuwa mayatima. Tuko na Moses Kajwang', tuko na Anyang' Nyong'o. Hao wote ni watu wanatoka Nyanza, na bado watu wa Nyanza watakuwa bado na viongozi. Bado tuko na mwingine, bado tuko naye pia Babu Owino bado ako hapa. Pia yeye bado ni kiongozi. Kwa hivyo watu wa Nyanza hawatakuwa mayatima, tuache kudanganyana. Hawatakuwa mayatima. Kuna viongozi pale wenye walitayarishwa, wenye wanajua vile wataongelesha watu. Tuache kusema ati watu wa Nyanza watabaki mayatima. Hiyo ni uongo na ni uongo mtupu. Mimi chenye nasema hivi, watu wa Nyanza, chenye kiko ni mkuje tu pamoja, na mkishasimama kwa pamoja hamtakosa kiongozi. Kingine natoka hapo, nataka niongee mada ya mama Kawira Mwangaza. Mama Kawira Mwangaza, tulikuambia uende Court of Appeal. Na Mama Kawira Mwangaza yeye ni mama shupavu, ni mama ambaye yuko kusaidia kaunti ya Meru, ni mama ambaye amekuwa na maono, ni mama ambaye amekuwa anapigwa vita na ma MCA, ni mama ambaye anapigwa vita na Kiraitu Murungi na anapigwa na Munya mwenye ashakuwa Minister of Agriculture na hakuna kitu alisaidia watu wa Meru. Mimi nashangaa wanaume, shida yenu ni nini? Mbona mnahangaisha mama? Amewakosea nini? Ameziba mashimo zote msiweze kuiba. Ameziba kila shimo, ufisadi usikue Meru. Amefunga mpaka matenda, hajapatia hawa ma MCA. Amekaa ngumu. Mnaanza kusema ati anakula peke yake. Kama unaona Mama Kawira Mwangaza ni mfisadi, enda kotini. Enda kotini kama uko na ushahidi. Kenya tunasema hivi, wamama katika taifa letu la Kenya wanadhulumiwa. Wanaume wanajitakia wenyewe, hawataki wamama wawe na sauti ya kuongea. Wamama lazima waheshimiwe. Wamama lazima wapewe nafasi ya kukua viongozi. Wamama wakuje wakuwe deputy president, wakuwe magavana, wakuwe maseneta, wakuwe ma MP. Tunasema ni wakati wamama wapewe nafasi. Hii mambo yenye wanaume wa Kenya hawa, kwanza mataikun hawa wenye wanaona wako na mabilioni ya pesa, ambao wameficha mataifa ya kigeni, ambao wananyanyasa wa Kenya hapa, hawataki kina mama. Wacha nikuambie, mama ni mpishi bora, anajua kupika. Mama Kawira Mwangaza alikuwa apike kaunti ya Meru, aeke mambo mazuri, wamama wapate tiba bora, vijana wapate ajira, barabara zilainishwe, Meru ikue kama London. Na unaangalia wazee wengine hapa, mtu kama Kiraitu Murungi, ushazeeka bwana, rudi nyumbani unyamaze. Munya, ulishindwa kazi, ulikuwa Minister of Agriculture, hakuna kitu ulifanya. Mimi ninataka niseme hivi, mimi mwenye naheshimu kabisa, naheshimu Makarena. Ninasema Makarena, endelea kusimama na huyu mama. Unaenda kukua Senator Meru na ndoto yako ishaonekana, mwangaza wako ushaonekana. Tunakwambia wewe Makarena, ulitetea Mogoka, Mombasa ikakubalika. Hata huyu mama simama na yeye, simama na Wanameru. Ile kitu tunasema Wanameru, nyinyi kina mama wa Meru, muache kuonea Mama Kawira Mwangaza wivu. Ni mama kama nyinyi. Hata kama alifanikiwa na akabarikiwa kuwa kiongozi gavana Meru, hata nyinyi mkae mkijua watoto wenyu huenda wakawa viongozi. Simameni na huyu mama. Roho chafu ni ya nini? Nyinyi ma MCA, ati kwa sababu mmenyimwa tenda, mnapatiwa shilingi 10,000 kwa choo, muende mkavote huyu mama, muende mkamwimpeach. Hii ni tabia mbaya kwa taifa la Kenya. Hii ni tabia mbaya. Angalia kama taifa la Tanzania, rais huko ni mwanamke. Mataifa mengine huku nje marais ni wanawake, madeputy president wanawake. Itakuwaje Kenya peke yake? Hati mtu umesema unapigwa. Tunasema hivi, hii wakati haturudi nyuma, na hii wakati tumesema mbele ni mbele.
Mwanamke apewe heshima, kina mama wapewe heshima. Mimi nasema nasimama na wamama na nitasimama na wamama na nitatetea kina mama, maana wamama wamekuwa wakidhulumiwa, wamama wamekuwa wakiteswa. Ati mama akisimama kuongea ananyamazishwa. Unanyamazisha mama na wewe ndio amekuzaa. Ulizaliwa kutoka kulitoka upepo. Wewe mwanaume wewe ambaye unadhulumu mama wewe, wacha nikwambie, hiyo ni ujinga na upumbavu. Mama heshimiwe. Mwache kucheza na kina mama. Hata wanadada hao ni kina mama, waheshimiwe. Tunasema muheshimu kina mama, tutatoboa hizo macho zenyu.
Hata of Lion, asante sana wamama.